Eh?
Babe, mbona ungeniambia ukweli?
Hata kama hutaki utarudisha.
2 years babe, unaniambia vitu zingine. Mbona ungeniambia ukweli? Huyu ni bibi yako.
Siko nataka tushinde tukigombana, siko nataka.
Umeshinda ukiniambia ni dadako mwenye ako majuu. Fungulia boutique na cosmetic. Hiyo ndo sometimes huwa inatulisha kama huyo dadake mwenye ako majuu hajatuma pesa. Ndio sana nashangaa my sister. Ni yeye.
Kumbe ni bibi yake.
Juu jana usiku anapigiwa simu, simu ashike, dadangu ananisumbua baby. Yo, like serious.
Bana baby, ushaanza tu kuongea story mingi mingi.
Hapana, hapana, mimi nataka tu kujua ukweli. How comes unanidanganya babe?
Si ati ameanza kuongea story
Surely.
Mimi ni dada
mingi,
Mbona
yake.
anaelezea vile ilikuwa.
unidanganye? Mbona unidanganye?
So sasa sahii you know huyu dada yake alikuwa her wife to be.
Aje sasa mbona unidanganye babe?
Nauliza aje?
Eh?
We sasa wakati ulisikia simu akipiga jana, alipiga simu kwa sababu nimeangalia ninaona wakati hata alikuwa anatusiana alikuwa hapo. Kwani shida ilikuwa nini? Yaani wewe ulikuwa unaona vipi?
Mimi niliona nikajua hii ni mambo na familia, siwezi ingilia.
Kweli. Aha.
Mimi bwana anagombana yeye na dadake kwa simu. Nikasema acha mimi nipige tu shughuli yangu.
Aha.
Ndio na shangu yeye anasema anapigiwa simu, koli ya kwanza ikushikwa, ya pili kushikwa, ya tatu ilishikwa, zingine hazikushikwa. Na shangaa kwani what's going on?
Na alikuwa anaongelelea hapa ama alienda
Nilikuwa hapo hivyo akiongea akisema huyo ni dada yangu tu, tumezeana kugombana gombana hivyo.
Oh.
Sasa mi nauliza aje
When I was stranded huko kwa airport na mngoja.
wewe umekaa na yeye. We anangojewa jana achukue bibi yake, hajamchukua.
Stranded my foot.
airport.
Your foot.
Ni usiku bibi yako kama si
Stranded my foot.
Today you're going to see that foot.
msichana wangu angefanya nini?
Mi ndo nilimuendea jana.
Angepata mahali pa kukaa.
Unaona hiyo foot unasema?
Don't care.
Utaona.
Ndio mi nauliza aje?
Utaniona.
Wewe sasa vile unakaa kwa hii ndoa, unasema umelipa kila kitu, sijui nini, umeongea wazazi wamejuana kila kitu.
You're calling me stupid. A fool.
Sasa saa hii wakati unaenda kutoka kwa hii ndoa, unajua hii nyumba inaenda kubaki ya huyu msichana wangu. Na nyumba itabaki yake kwa sababu vitu ziko hapa ni zake, yeye ndiye ametafuta pesa na yeye ndiye amekuwa akifanya kazi.
Zake.
Huyu mwanaume wako hajafanya kazi. Na hiyo boutique huenda itakuwa itachukuliwa.
Ya msichana.
Sasa uko tayari kurudisha hiyo boutique?
Sasa hiyo boutique kila kitu iko kwa jina yangu.
Aha.
Kila kitu kwa jina yangu. Of which pesa aliniambia ilikuwa loan.
Kila kitu iko kwa jina yako.
Kila kitu kwa jina yangu.
Aha.
Oh my God.
Aha.
Mahari ishapelekwa kwetu, kila kitu imefanyika, harusi ni next month.
Yeah?
Aha.
Sasa hizi vitu zote zinafanyika, sioni. Hii mambo na harusi nimecancel, sitaki.
Na sasa ndio mimi nauliza venye zinafanya.
Boutique na cosmetic nayo sirudishi, iko kwa jina yangu.
Sasa hutaki kuolewa na your so-called beloved husband tena juu
Cause how comes nirudi tena nikuwe side yake alafu nigeuze pia mimi nipate tena kuna mwingine? No.
Tena wewe umeniruka after kupatia boutique.
Oh my God. Madam, you see that boutique that you're not going to hand over?
Babe, lakini babe,
You are going to hand
Kumbe
mbona
it
lifestyle
ungeniambia?
over.
unataka
Babe, mbona ungeniambia
Whether you like it or not.
usharuka.
ukweli?
Eh?
Babe, mbona ungeniambia ukweli?
Hata kama hutaki, utarudisha.
2 years babe, unaniambia vitu zingine. Mbona ungeniambia ukweli? Huyu ni bibi yako.
Siko nataka tushinde tukigombana, siko nataka tushinde tukigombana.
Umeshinda ukiniambia ni dadako mwenye ako majuu. Unashinda ukiniambia dadako mwenye ako majuu. Then picha yenye ulinionyesha dadako mwenye ako majuu, si yeye ndio ulinionyesha.
Na wewe ulikuwa unataka tena unakuwa bold enough unasema ulikuwa unataka kugombana.
Picha yenye ulinionyesha si yeye. Ndio maana nashangaa who is this?
Alikuonyesha mpaka picha.
Alionyesha picha but she's not the one.
Oh.
Nilionyesha picha mtu mwingine.
So namba ni yangu alafu picha
Oh.
Babe, mbona sasa unifanyie hizi babe?
sio yangu. Unaona venye wewe ni mjinga.
Surely.
Alafu unaniita mjinga.
Mbona unifanyie hivi?
Ukijua venye nilikuwa nakutesekea huko juu.
Babe, mbona unifanyie hivi?
Kadai nilimeza.
Unajua venye umenimess.
Kadai lakini
You me so much.
Babe, mbona unifanyie hivi? Mimi hata sasa
Tulieni kwanza Zila.
I'm going to kill this man today.
Zila.
Msichana, tulia.
My money. I want my money.
Zila tulia kwanza.
I beat you.
I know the feeling you're having. Tulia.
Na unaongea ukiwa bold enough una brag na kifua. Wewe takuchafua leo.
So mimi kitu mimi nakuuliza umeamua aje? Mimi nataka utuelezee vile wewe uamuzi yako. Nataka utuelezee uamuzi yako ni nini?
Uamuzi wangu. Sasa maybe ni pesa vitu ndio niko nayo kidogo. Like 100 G's. Hiyo ndio niko nayo tu.
Sasa hizo vitu zingine anataka kujua, yeye hataki hiyo pesa kidogo. Tutafanya aje?
Hiyo ni kidogo sana.
Tunataka hizo vitu. Upee mtu 100,000 kwa hiyo pesa yote.
Hey, millions of money unataka kuni.
Vitu umefanya, umeishi vizuri.
Million na ni million.
Do I look like a fool to you?
Sasa hiyo pesa ingine nimeharibu, unataka nikutolea wapi hiyo pesa ingine
Pesa zangu nazitaka zote in cash. Yote in cash.
Uliharibu
nimeharibu?
Kama utatransfer
ukifanyia nini?
Nimekuwa nikiingia sherehe sherehe huku nikijibamba bamba.
kwa account ama utanipea cash. Oh,
I don't have an
Na huyu bibi yako huyu sasa.
ukajibamba. Hiyo kujibamba ndio utajua leo
Kwa sababu pia vile amenielezea hakukuacha ukiwa hivi. Wewe ni kujibadilisha, umeanza kujibadilisha, hakukuacha hivi. Na ameniambia
huyu mwenye nilimokota tu huku kwa street nikaanza kumfurahisha hapa hivi, alafu sasa ana brag ati mimi sikupendi.
Wajua life changes. Wajua jua nilibadilika.
Oh.
Unajua alipata pesa sasa ndo maana akabadilika.
Oh. Sasa umepata na pesa si yako. In fact una brag na pesa si yako.
Imagine, na pesa si yako.
You're bragging with someone else's money. Na unasema life changes. Hiyo ni life gani umechange?
Mimi kenye nashangaza mbona unidanganya?
My money, you are going to give
Sasa hadi wewe umeanza kelele tena.
Wewe mimi kitu mimi
me my money.
Mbona ulinidanganya?
nataka kujua.
Si ungeniambia tu kweli nikie nikijua.
Ameenda hadi
Si ungeniambia
Wewe ongea na
akanunua, hadi amenunua 7 seater.
basi tu kweli nikie nikijua.
What is this?
By the way, the house is looking good.
Ah.
Wewe
Wanafurahishana na mpo wake. Badala uambie msichana wenyewe ukweli that you have a wife that I've been the one sending you money.
ni venye house inakaa fiti.
Unamdanganya you have a cyber. Where is that cyber? Wameshai kupeleka kwa hiyo cyber.
We, kweli ulikuwa unamtumia pesa.
Sijaenda.
na sasa wewe ulikuwa unaongea na yeye aje?
We, hii TV yote.
Unajua mimi nataka muongee mkiwa wawili. Tunataka tuwasikize mipango yao ni ipi kwa hii kitu ambayo imetokea sasa hivi. Mimi nataka kuwasikiza kwa sababu sina muda wa kupoteza. Mimi nataka tu niwasikize na tuweze kujua kwa hii muda ni nini ambacho tuwasikize. Muongee, sisi tuko hapa, mimi nawasikiza. Niko tu hapa, mimi nawasikiza.
Babe.
Muongee mkiwa wawili. Muelewane, tupate msimamo ambaye ni thabiti.
Babe, mbona ulinidanganya?
Daktari, mimi unajua mimi hakuna kitu tunaongeleshana na huyu.
Mbona ungeniambia tu kila kitu tu ukweli?
Mimi anipatie pesa zangu.
Mbona why?
My money.
Mbona ungeniambia ukweli?
I don't want the sitaki hiyo ndoa tena.
Singekuambia ukweli cause sikuwa nataka kukulose. Nilikuwa nataka nikwambie vitu vingine tena sikuwa nataka kelele ya kila day kushinda ukiuliza what is happening between huyo dem mama juu nini.
Babe, after everything I've gone through mi na wewe. Mbona unifanyie hivi? Why? Mbona unifanyie hivi shwali? Mbona unifanyie hivi?
Hadi huyo si nimesikia like kuna boys alikuwa hapa sijui ameenda wapi like
Ah, tulia, tulia, wewe ni beshte yangu babe. Kwanza tumalizane na wewe kwanza.
aje beshte yako aje. Beshte yako aje kwanza.
Tumalizane na wewe kwanza. Tumalizane na wewe kwanza. Mbona ulinidanganya? Mbona ulinidanganya? Kwani ulikuwa unapeleka mahari kwetu kunifurahisha?
No, mimi nilikuwa nimeamua kumali. Si nimesikia nikisema huyu like it's nobody to me.
Wewe, wewe.
I'm a nobody to you.
Nilikuwa nimeamua kumali.
And you're using my money. Who does that?
Yo.
A nobody ndo anakutumia pesa. A nobody.
Wewe nyamaza wewe.
Yeye somebody mbona hakukuwa anakupea hizo pesa?
Huyu ndiye anapenda.
Kitu yenye anaweza kukuofa ni mwili yake.
Wewe nilikuwa nakupendea tu do zako tu.
Mimi sasa, hey God.
Siko na story nyingine.
So do tu ndo ulikuwa unataka kutoka kwa huyu.
Mimi nilikuwa nataka tu do.
Oh, sasa ulikuwa mimi nikakuwa mamazi wako ama sijui sugar mommy, like I was
Wewe. Eh. Au kukuwa after love kwa huyu.
mimi
After love hapana.
Pesa tu.
it was after money, right?
After love na kwa majuu 5 years. Love gani hiyo?
5 years.
Nimekuwa majuu 3 years. 3 years ungengoja. Umengoja nikamaliza 1 year pap, of which this is hii nani, nikijaribu kufikiria ni kitu wamekuwa kidate hata nikiwa na yeye ndio niende majuu hadi wa plan kuoana. Au ni watu walikuwa wamesha date hiyo one year yenye bado nilikuwa huku, wakaamua waoane the moment nimekanyaga hivi, wakaamua kuoana.
Kweli. Ya walikuwa naongea.
Na leo unaona hizo pesa zangu, unaona hii kichwa ngumu yako yenye uko nayo.
Hakuna pesa niko nayo.
Msichana wangu nilikwambia aje, nitakuleta na utahakikisha, na umejua nyumba ndio hii na umefika.
Na amejionea.
Na mimi nimekuambia kazi yangu huwa sibahatishi.
Asante sana daktari.
Mimi nimekuambia kazi yangu huwa sibahatishi. Kazi yangu inakuanga sure. Na hiyo ndio kitu ambayo ninakwambia. Kazi yangu ninafanya kwa umakinifu zaidi sana. Na ninahakikisha kila mtu amepata ile kitu anatakikana. Kwa sababu mambo mengi unapitia mambo, unapitia mambo, unateseka, umefanya kazi, sasa umeteseka, ulali, unaamka masaa fulani, unafanya hivi ni, lakini hiyo yote mtu anakuja anachukua pesa yako. Na ndio maana unaona sisi tuko hapo kwa sababu ya kutetea haki kama hizo.
Saidia.
Kwa sababu tunasaidia vitu kama hizo na kuzuilia mambo fulani. Unaelewa? Kwa sababu kitu mimi nataka kujua, madam, vile mumo nataka kusikia, nataka uongee huyu akisikiza. Pesa zake anapata kwa njia gani? Ukiwa enda bwana yako, mimi nataka mkaribia hapa, nini siwafuate. Nataka tu karibia hapa uongee naye, umuelezee pesa zake na kila kitu yake anapata kwa njia gani.
Unarudisha lini?
Yaani mimi nimekuwa nikiamuka mapema, eh?
Mjadiliane nyinyi wawili.
Nyinyi mnajifunika nini duvet mpaka saa yenye mnataka.
Blanketi wakienjoy your money.
Babe, fanya hivi.
Huku imekuwa lifestyle tu.
Yani hii sister yako sana kutumia pesa una enjoy.
Babe, wewe amua venye utarudisha pesa, of which mimi na ulikuwa ushanidanganya. Amua venye utarudisha.
Sasa mimi narudisha pesa gani babe?
Sasa babe, huyu anasema kila kitu
Na pesa tumekuwa tukitumia mimi na wewe.
I'm seeing wonders.
property zote ni zake, anasema ni zake.
Sikatai anasema ni zake lakini hizo pesa zote nimekuwa nikispend kwa hii shughuli kwa life yangu na wewe. Nimekuwa nikispend mimi.
Progress ni gani? Kwa hiyo shughuli apart from nyumba, what is progressing in hujanunua hata shamba?
Another progress by the way.
Hakuna progress, ni nyumba,
Ni
Amejenga nyumba.
nyumba tu.
nyumba tu.
Nimejenga nyumba.
Hii ni ndio unaita progress.
Amejenga nyumba kwao.
Out of millions of money.
Amejenga nyumba kwao.
Amejenga nyumba kwao. Wewe ushaienda kwao?
Oh, so umeenda kujenga. Mimi mwenyewe
Eh, nishaienda kwao. Kwao nishaenda, wazazi wangu na
Nimejenga nyumba kwetu.
acha nikwambie, unaona mimi mwenyewe hata sijajenga kwetu.
wazazi wake washapatana.
Unaona? I was planning to do that Juu
Si
So ulikuwa unatumia kwanza your so called husband kwanza I invest at least.
nilijua like unajua I'm trying like I invest at least nikikuja hizo to
Yeah. Ukikuja Kenya you have a place to stay.
ukinitumia pesa singesema hata ujenge kwenyu.
stay, alafu na pesa.
Ukinitumia pesa singesema hadi ujenge kwenyu kwanza.
Unajua kwanza usiniongeleshe
Sasa alikuwa anakupenda,
Nakuuliza,
ujinga.
ndo maana alikuwa anakutumia pesa kwanza ujenge nyumba yake yenye mtakuwa mnaishi pamoja.
hujafikiria. Yeye alikuamini, unasikiza?
Daktari
Alikuamini.
Alikuwa anakupenda.
aliniamini.
Na
Imagine.
Nitajengaje kwetu kwanza na mimi mwenyewe sina home to stay? Hata mamangu mwenyewe aliniambia, my daughter, using'ang'ane na mimi, I have a roof.
Mm.
I have a roof under my head. Wewe fanya juu chini, uko pali uko. Na kuombea Mungu upate pesa ujijengee nyumba, then you unifikirie mimi.
Nyumba kwanza. Later.
sasa kitu mimi nauliza, wewe umeenda kujenga kwenyu, si ndio?
That's what I was trying to do. Sasa ananiambia amejenga kwao na pesa yangu.
Umejenga, wewe umejenga kwenyu.
Mimi nishajenga kwetu.
Hii nyumba pale unaishi, umesikia ni ya kurentisha. Na uko hapo unahesabu hii nyumba. Unataka kununua nyumba ya wenyewe.
Na sahii hakuna pesa.
Apartment.
Mm?
Unafikiri tumepita procedure kwa gate huko?
Mm.
Wamesema nini?
Mm.
Hizi ni za kukodisha.
Is an apartment, yeah.
Hadi tumeuliza mtu fulani fulani anaishi wapi.
Mm.
Wametuambia, daktari kwanza mwenyewe
Si mimi nishajenga
So you are
alikuwa anajua
ushago.
planning to buy this house.
all this process, alikuwa anajua pali pa kukupata, cause ndio maana nilimuita akuje anilete.
Ulikuwa okay, Zila. Tulia kwanza.
Cause ulikuwa mafichoni.
Unajua kitu ambacho msichana wangu ndakwambia hivi.
Mm.
Unajua wakati tumekuja na nilikuambia vizuri.
Mm. Mm.
Huyu msichana wangu anakaa anastuka, anaona kama tunampoteza.
Kabisa.
Lakini wakati tumekuja na nikamwambia, nikamleta mpaka hapa na tukafika.
Mm. Mm. Mm.
Akarudi akasema hapana daktari, mimi unanishangaza juu ninaonanga hizi vitu ni kama zinanichanganya.
Mm. Eh.
Hizi sionanga kama ni ukweli.
Aliniambia ni prank, aliona ni prank.
Mpaka imebidi nifanye confirmation kwa gate.
Akabidi arudi, ameenda kurudi aangalie tena jina.
Mm. Mm.
Akauliza. Na wakati mimi amerudi, mimi nilikuwa nishamwambia kitambo na nilimuelezea nitamleta.
Mm. Eh. Mm.
So yeye wakati ametoka hapo kurudi pale, anarudi pale kuconfirm tu ajue kama ni ukweli.
Mm. Jina kama ni ukweli.
Juu hapo anaamini. Juu hata alistuka ulisikia akisema, "We, kumbe hizi vitu mimi naonanga kumbe ni hivi, kumbe si ukweli, kumbe ni ukweli."
Wewe. Mm, mara ya kwanza. Ni ukweli na
Na nyinyi kwanza nyinyi
Unaelewa?
imemtokea kwanza.
Yeye
mmejuaje kwanza
Nilishtuka.
hakujua.
naishi huku?
Mm.
Cause hata jana venye niliwaona airport, nilishtuka cause I didn't expect, like niliwapigia nikijua hii inakuanga prank.
Mmejuaje kwanza naishi huku? Nyinyi mnajiita daktari.
Yeah, you told me yesterday.
Venye niliona huyu nikashtuka cause niliwaona na daktari na nikasema na ni kweli hii kitu ni real.
Eh, mm. Na ukaniambia nimpigie.
Like pia mimi naenda kusaidika venye wasichana wengine wanateswa huku nje na wanaume.
Wanasaidia. Mm.
Nikasema since hajakuja kunipika, at least I have someone.
Eh. Na siku ku let down, si nilikukujia.
Sasa yeah, now we are here. You are going to bring all, yani vitu zangu zote nakwambia wewe.
Ah, punguza kelele yako mimi.
Hakuna kelele napunguza we mwanaume.
Upunguze hiyo kelele yako
Tulieni kwanza.
Unani wewe.
kwanza. Hiyo kelele inaniboo
Tulieni kwanza.
Mi hata kichwa ishajaa.
sasa.
Mm.
Unaona hii yote yenye unaita yako. Whatever, hata kama umerent, unaona hiyo pesa hiyo rent umelipa, hata kama ni ya 2 months, 3 months, I don't care. Nitakaa nayo
Zirudishwe.
hizo pesa zangu zenye unarudisha zote, I will invest myself kwa vitu zenye nilikuwa nataka, cause you have been useless to me.
Pesa nakurudishia kutoka wapi?
Mimi nakutumia pesa unai spend.
Na umesikia kwanza Zila anasema alikuwa na plan kubuy this house. So that's why alikuwa anasema uongezee contract huko.
And also he wanted to do the wedding.
Ndo ushinde ukimtumia pesa na waenjoy.
Yeah, wedding ilikuwa
Yeah, wedding
Alikuwa anataka
on plan.
na kununua this house pia wakae na yeye.
niendelee. Your plan has failed.
Imagine imefail kabisa.
Imefail.
Mm?
Yaani umepatikana like kwa mwangaza pap, ndio hiyo.
Ndo huyu sasa amekuja. Live live kabisa.
Umepatikana. Hii ndio unasikianga karma.
Wewe
Karma is real na imeland on you. Leo unaenda kunipatia pesa zangu zote.
zote.
Like from year 1 to year 3. My friend, unaenda kunipea.
Lakini mi I have nothing, so nakupenda kwa nini?
Oh. Ndio tutajua leo.
Hakuna explanation niko nayo.
Oh, utakuwa na explanation lakini pesa yangu nataka. Unanisikia wewe?
Cause sikukubeg utume pesa.
Pesa yangu nataka.
Hey, sasa alikuwa anakutumia juu anakupenda.
Sikukubeg.
Usiniongeleshe ujinga na umekula pesa yangu.
Sikukubeg. Sikukubeg utume
Mm.
Wewe unaweza kubali kuishi na
pesa.